Niaje wadau, today I'm speaking to those people who work online, these people who work at home. So you meet sometimes umelala the whole day, then unaamka unafanyanga kazi usiku kama I just work. Then ukienda kufanya kazi usiku unakuta sometimes your mental health is so down. So I will suggest three recommendations zenye utafanyanga so that anytime utakuanga na psych na kuendelea na hustle yako. One thing, if you work from home, lazima ujue your health is your wealth. Otherwise ukiharibu hii tempo yenye tutengenezewa na Mungu, hutaweza kuendelea kuhustle. So I would suggest anytime ukiamka, ensure you do at least a 20 minutes walk. Once umefanya a 20 minutes walk is very therapeutic, and I'm telling you this is from practical. Then after, kama haufanyi 20 minutes walk, kama unafika bei, enroll na hiyo gym membership. Kama si membership, kama uko chini kidogo, enda nunua hizi dumbells. Once umenunua dumbells, ukiamka ensure at least umeexercise. Hiyo ina ensure at least umeexercise na blood yako imeflow to mpaka ile kidole yako ya chini ya mguu, damu imefika huko, na pia to the smallest nerve ya brain imefikiwa na damu. So kitu ingine na suggestia mtu, yeah, this guy you work at home, ensure you eat healthy, because after all the biggest investment that you have is yourself. Without yourself hutaweza kuendelea na hii hustle yako. So usiende unanunua machakula huko nje, unanunua chipo zenye zimepikwa na mafuta imeibwa kwa transformer, chipo zingine zimepikwa na mafuta imepika like the last 3 days. Hapana, eat healthy. Eat healthy na maanisha nini? Nunua hizo chakula ingredients kutoka nje, kama ujipikie vizuri. Jiappreciate. After umejiappreciate vizuri, utapata your energy, your inner power to continue doing what you're supposed to do. Utakuanga nayo. Because unakutanga where you don't work on deadlines, ni wewe unafaa kujituma. Hii mboka yako lazima ikulipie, uko na bills na mambo bado inaendelea, huna huo boss anashinda akikupush. So it's upon you to push yourself. The other thing yenye ina ensure your mental health ni simu. Kama at least umebarikiwa kwa one bedroom yako, usikubalingi kwenda bedroom na simu yako. Ile masaa yako ya kulala, acha simu sitting room. Because hii momentum ya unaenda na simu bedroom, after saa 8 umechoka kidogo, umegeuka, especially wenye tunalala daytime, maybe unaishi mahali kwa stage kuna kelele, maneiba wamegongesha, ukiamka kidogo unaingia TikTok. Hiyo it waste you so much. Kama saizi nimeamka saizi, nimelala the whole day, saizi na record ni 7, ni 7, ni 7, ni 7 p.m. So ensure who you don't go with your phone in your bedroom. Acha simu sitting room ili ile wakati unalala una have ample sleep. Ensure also unafuata kitu inaitwa sleep hygiene. Bedroom yako iko safi, iko very dark, iko very quiet. Ensure kama ni meal una take, ensure you take a meal like 3 hours before going to sleep. Ukifanya hivyo utanishukuru. Leave comment section pale ni commentie kama una appreciate stories za pale lifestyle tutorials, more content inakuja na ensure umesubscribe pale kwa YouTube channel. Asante.